Bali ni wakati mwingine tuko kwa MB Systems Project. Okay, kwa hiyo nipo kwenu hapa, ninataka niwaonyeshe project mpya hii ambayo naitambulisha kwenu. Hii inaitwa My Shop System. Okay, My Shop System. Huu ni mfumo wa duka ambao utakusaidia kufanya mambo yako vizuri ukiwa pale dukani kwako. Haiashirii kwamba unafanya biashara ya duka sokoni au duka nyumbani au tu labda unasimamia viwanda au maduka kadhaa. Kwa huu mfumo unaweza ukakusaidia kukusanya data zako vizuri bila matatizo kabisa. Kwa hiyo unapokuwa unataka kuanza kufanya biashara, na unapofanya biashara sio lazima uwe na duka, unaweza kuwa na ofisi yako nyumbani, kochi lako ikawa ndio ofisi yako, lakini wewe unajua unafanya biashara gani. Kwa hiyo hapa ni mfumo utakao kusahihishia kufanya biashara kwa urahisi zaidi. Hapa ni sajili bidhaa mpya. Okay, hapa hii ni fomu ya kusajili bidhaa mpya kama unavyoona hapo, inatuambia bidhaa na vitu vilivyopo kwenye mfumo. Kwa hiyo kabla hatujaanza kuuza lazima tusajili bidhaa. Hapa ni unaingia kwenye mfumo, okay, na hapa ni kama unataka kusajili duka mpya au kama una biashara fulani unataka kuianza, kwa hiyo unasajili. Alafu hapa chini ni biashara. Kwa hizi zote unaona ziko empty ni kwa sababu hatujafungua duka wala hatujasajili duka lolote. Sawa jamani? Kwa hiyo unapoanza biashara kwanza kabisa lazima uwe na duka. Sawa? Tutazungumzia kwa ile ya duka, kwa lazima uwe na duka au na biashara fulani. Kwa hiyo tutasajili duka. Hii hapa ni search form, sawa, mfumo wa duka lako. Kwa hiyo hapa ukitaka kabla kabisa hujaanza kuingia kwenye mfumo utafunguka hivyo, na utakuja hapa chini, utaona hapa imeandikwa tazama taarifa za maduka yote. Unaweza ukaja hapa sajili duka jipya, lakini kama unaanza mfumo umeudownload, umeupata, umenipigia, umesema nautaka huo mfumo, basi mara ya kwanza kabisa utaingia ili uweze kujaza taarifa zako rasmi. Hiyo kama nilivyowaambia, twende tukasajili maduka yetu, okay, ili tuweze kupokea, kulangua mzigo na tuweke dukani na tuuze. Kwa hiyo chap chap, mara kwanza kabisa utaingia hapa hapa, okay, utaingia hapo, sorry, utaingia, utaweka kuhakikisha kwamba uko fomu ya kwanza, utapiga hapa, itakuletea maneno hayo. Haya maneno yanakuambia huwezi kwenda zaidi. Sawa jamani, ndio yale maneno. Kwa hiyo hii ndio utajua kwamba uko kwenye fomu ya kwanza. Kwa hiyo utaandika tu very simple, labda EMB1, duka la kwanza hilo, utasave. Taarifa zingine zinaeleweka, tarehe. Okay, unaweza pia kubinya hapa ukasajili duka jipya, lakini tuachie hapo. Njoo hapa kwenda mbele au kurudi nyuma, ile kodi ya mwisho, ile kodi ya nyuma kabisa mwisho. Kwa utabinya hapo, utasajili duka lingine, labda kama una maduka zaidi ya moja, MB2. Okay, kwa hiyo utasave and then utasajili duka lingine EMB, oh, sorry, utabinya hapa utaandika EMB3. Okay, utasave, utafunga. Kibinya hapa juu hapa kwenye search jina la duka, kibinya tu maduka yote uliyosajili yatakuja hapa na tarehe zake za kusajiliwa. Basi baada ya hapo, kwa sababu tumesajili maduka, hatuwezi kuanza kuuza au kupokea mzigo kama hatuna bidhaa. Kwa hiyo tutarudi nyuma, twende hapa tukasajili bidhaa mpya. Kwa hiyo tutasajili, labda sisi tunauza biki, okay, biki 1, biki labda kuna biki za tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vizuri kuzitenganisha ili uzijue, labda biki ya 100, 200. Tutakuja biki hapa tunaiuza kwa moja piece au idadi, unaweza ukaandika sawa tu. Hapa itakuwa moja, biki moja ni 200 tunauza Obama ile. Kuna biki zile za ofisini, labda biki, utaandika biki, save.
Okay, lakini hata usipoweka save inajisave automatic, kwa don't worry. Baada ya hapo sasa umeingiza, umesajili bidhaa mpya kwenye mfumo kuuza. Kwa tutaingia kwenye mfumo, tutachagua duka letu. Okay, lakini pia tunaweza tukasajili duka jipya, sio lazima. Okay, tuseme labda duka letu ni hili tatu. Okay, tunapokea bidhaa. Okay, tutapokea labda alizeti, tutapokea na maji, sawa. Okay, tunapokea alizeti gunia ngapi? Tunapokea labda gunia 1,000, sawa jamani, au tupokee 400, tupokee gunia 480, sawa. Alafu hapa maji tupokee pisi au katoni 223. Okay, namna hiyo. Tumepokea katoni hizo. Baada ya kupokea, tutarudi sasa nyuma, labda kama ni kesho au kama ni siku hiyo hiyo, twende tukauze sasa bidhaa kwenye duka letu. Hapa kuna kitu kimoja, kwa mfano labda maduka yako nayo mengi, kwa unachagua tu una select hivi, huu weusi ndio una kuonyesha kwamba upo kwenye duka lako hilo. Kwa utakuja hapa utakuuza uza bidhaa, kwa utaingia uza bidhaa. Kama ni siku hiyo hiyo utazikuta hizi bidhaa, lakini kama ni tarehe ya kesho, maana yake hizi zitakuwa zimejificha, unaanza kazi upya. Lakini hata kama unapokuwa unaanza, sio kwamba unaanza kuingiza tena zile ulizoingiza jana. Hapana, ukishaingiza zinakuwa kwenye mfumo, kwa hiyo unabaki tu unauza. Sawa, kwa utabinya tu hapa unauza kama hautoziona. Lakini kama ni leo siku hiyo hiyo umepokea na kuna wateja wamekuja, basi unakuja hapa kwenye biki, unaingia hapa bidhaa zimezouzwa. Kwa utaangalia hapa kama ni mteja wa kwanza labda alichukua 40, amekuja mwingine amechukua 100, kwa hapa itakuwa ni 140 carton. Sawa jamani? Carton. Sasa lazima uwe je, una stock ya kutosha? Okay? Za biki. Okay, tutaangalia kule. Ikija negative tutajua manake tuna stock ndogo. Okay, alizeti hapa mteja amekuja anataka magunia 50. Na sio lazima 50. Yeye anaweza kawa na hela ya 54 gunia. Tunakuja maji madogo, mteja wa kwanza labda amekuja na anataka katoni. Kule tuliweka katoni ngapi? Nyingi za kutosha. Tuna katoni nyingi 22 labda. Okay. Let's tufute hiyo 22. Mteja wa pili akaja siku hiyo, labda kama mteja mwingine akaja kesho yake, maana yake hizi zitajificha. Hatuwezi kuedit hii tarehe, tarehe ni automatic. Kwa hiyo tuna kama ukiona haionekani utabinya tu hapo hapo. Umeona hapo una select au unachagua kwa Kiswahili. Kwa hiyo utachagua, then unachagua maji yako madogo. Okay, hivyo utaweka mteja mwingine, sawa, yeye ametaka katoni 60. Okay. Kumbuka hizi zero ukiandikia kwa huku itafutika, lakini ukiandikia kwa huku inabaki. Kwa mfano labda tumeandika 7 itabaki, lakini kama ipo 0 hivi, hii ni default kwamba ni kianzio. Kwa hiyo kama ukiandika 7 huku itafutika. Sawa jamani, itafutika, itabaki 7. Kwa hiyo ndio unavyotumia hivyo, au ukiona inakuchanganya wewe ifute, andika kitu kingine. So it's not a big deal. Hapa ni maoni, sawa. Maoni kulingana na unavyouza au mteja, ili kuboresha huduma. Kwa lazima uwe na box la maoni. Tufanye tumeuza bidhaa hizi hapa. Kitu kingine, kwa mfano labda umesahau kuingiza bidhaa kwenye mfumo, kwa it's very simple. Unaweza ukafunga tu mfumo wako hivi ukaja ukasajili bidhaa mpya. Tuseme tumesahau nini? Tumesahau hey, nini zile zinaitwa ni nini? Shimizi? Kwa Kiingereza vitanishinda. Let's say tunauza pencil, penseli, sawa? Pencil. Sio kwamba huwezi kuingiza bidhaa yoyote inaingia hapo, wala hamna shida. Pencil idadi, sisi tunataka tu tunauza kwa pisi moja moja. Kama ni kwa jumla utachagua wewe unataka uuze penseli 10 10, unaandika bei yake hapa. Lakini pisi moja moja. Unaweza kuweka idadi. Sukari, sorry, hapa sukari kizio chake ni vizuri tukaweka gramu au mfuko, sawa. Hapa tulisahau kidogo, sorry. Kwa hivyo tutasave bei ya penseli, tutajaandika penseli moja tuuze 100 au 50. 100. Maisha saizi yako vizuri.
Yako vizuri. Tunaamini kwamba penseli zitashuka bei na uchumi utakuwa mkubwa. Unajua vitu vinapokuwa vinashuka ndio uchumi unakuwa umeongezeka. Tutaongelea hilo siku nyingine. Kwa usipate shida, uchumi ndio unapanda kwa namna hiyo. Okay? That's tuna darasa la uchumi litaendelea. Tuendelee kitu kingine hapa. Basi twende tukauze, tutauza bidhaa zetu. Kuna mteja amekuja anataka penseli, sawa, tutaikuta itakuja automatic. Anataka penseli ngapi? Oh, mama ameniambia ninunue penseli moja. Okay, kupe na nyongeza moja. Nataka penseli moja tu ya 100. Tutafunga. Mteja mwingine amekuja anataka maji hapo hapo kabla hujafunga, naomba maji 10. Kwa hapa tutafuta hii 10, hii 60, tutaandika 7, itakuwa maji 70 kwa siku hiyo hiyo. Okay? Kwa biashara itakuwa inaenda hivyo na data zako tutakuwa umeziweka hivyo. Twende sasa tukaangalie taarifa zetu. Sasa nachotaka kuwashirikisha hapa, kama nilivyosema kwenye video zilizotangulia, tuje tu hapa tusipoteze muda sana. Hali ya ununuzi na ulanguzi wa bidhaa. Okay, hapa lile duka letu lilikuwa duka namba ngapi? Namba 3. Kulingana na duka ulilokuwa nalo, sawa. Kumbuka nimesema hapa tunasema ingiza jina au kodi special ya duka. Sawa jamani, ingiza jina au kodi special ya duka. Hapa unachagua herufi zile au jina lile ambalo halifanani na maduka mengine. Kwa mfano sisi tulikuwa tunaita AMB1, AMB2, AMB3. Kwa tunaandika 3 1 ndio tofauti wake. Lakini kama labda una Mama Amazing Fashion, labda una Joshua nini ile inaitwa supermarket, kwa utaangalia maneno gani yana tofauti. Kama duka yote hayafanani. Sawa, kwa lazima unapokuwa unayasajili uyatofautishe. Kwa sisi tutaweka hii 3. Mwezi wetu, mwezi ni mwezi wa 10 huu, okay? Na mwaka wetu ni mwaka 2022. Kwa hiyo tutabinya hapo na taarifa yetu itakuja hapo. Tumeuza, sawa. Kwa kadi tunavyofanya biashara sisi kwa mwaka huu na mwezi huu tumeuza vitu hivyo, na kiasi kilicholanguliwa hicho hapo, kiasi kilichouzwa hicho hapo, salio lililobaki hapa. Sasa ni tathmini, sawa. Kuna mapoint point hapo, okay. Penseli idadi kule tulisahau kuweka idadi nini pale ya kulangua pale rahisi tukuweka, sawa. Kwa tutaenda kuweka pale zidi hii moja aliyonunua. Kwa hiyo tutamuona hapa. Kwa hiyo hizi ndio gharama. Hapa ni miezi, tathmini ya miezi. Sasa kuna point point hapa, miezi na point kadhaa. Sasa tunaona hapa kuna miezi 7 na point. Hapa kuna 0 point, lakini ukija kwa siku maana yake kuna siku 12 kulingana na bidhaa inavyotoka. Hii ni kama spidi bidhaa inakaa siku ngapi. Kwa hii maji kulingana na wateja wanavyokuja tulivyowauzia, kwa spidi hii kompyuta au mfumo huu umeshakuambia kwamba tunatarajia hii bidhaa ikienda vizuri hivi itakaa siku 42 na itafikia nusu kwa stoko hii tulionayo ya 131, itafikia nusu tarehe 22 Oktoba 2022, ikiwa leo ni tarehe 10. Sawa jamani? Iko hivyo, hii ndo maana huu mfumo, ndo maana nakwambia unaweza ukakutathminia kwamba bidhaa hii kulingana na inavyotoka itakaa muda gani, na kama unataka kuoda kununua bidhaa mpya, je, ununue bidhaa ngapi ambazo unataka labda zikae mwezi mmoja au miezi mitatu. Na hata kama unataka kununua mzigo mkubwa ambao utakaa muda mrefu, pia ninaweza nikakuboreshea hapa contact, nipigie au nitumie ujumbe mfupi kwenye namba yangu au kwenye email yangu kama zinavyopita hapo chini. Kitu kingine ninawapenda sana na please, this is the system. Maisha yamebadilika saa hizi, fanya biashara, kuwa na kompyuta yako pale, ingiza data zako na urahisishe maisha. Sasa tunakumbuka penseli pale ilikuwa imeleta negative, kwa hiyo twende tukaangalie kule kwenye kupokea mzigo. Sawa jamani, tuingie kwenye mfumo, tuingie kwenye duka letu, pokea mzigo.
Penseli, umeiona hii penseli hapa kwenye kiasi kilichopokelewa, manake hatukupokea chochote, kwa hiyo hatuwezi kuuza chochote. Tuseme tulipokea penseli 10, tulizirangua sawa, kwa bei hiyo ya mia mia, sawa hivyo. Kwa hiyo ukishaweka hivi tu basi, manake utaenda kuangalia zako ripoti faster faster. Twende kodi yetu ni ingiza duka letu ni namba 3. Mwezi wetu ni mwezi wa 10. Mwaka wetu ni mwaka 22. Okay, hivyo umeona jamani, penseli zetu tulizopokea ndio hizo hapo, penseli 10. Tumeuza moja, zimebaki 9. Tathmini kwa spidi hiyo tuliyouza zitakaa siku 270 ambayo ni sawa na miezi 9. Kwa hiyo ukiuza kidogo kidogo bidhaa zitakaa ndani muda mrefu. Ukiuza kwa spidi bidhaa zitakaa kwa muda mfupi. Atufanye practical. Okay, twende labda kesho tuseme siku zimeshapita nyingi, au tuseme kwa kila siku, manake unapouza mzigo mkubwa ndivyo mfumo unatambua kumbe bidhaa zinaenda. Kwa hiyo twende kwenye duka letu tukajaribu kuuza penseli, tuseme sasa zimekuja 10, lakini siku hiyo hiyo sawa, mteja amekuja fast akalangua, akachukua penseli 8 tuseme, okay, sawa, 8 8 kwa 10 zinabaki 2. Tuone sasa spidi yake kwa tathmini hiyo. Kwa tathmini hiyo maana yake tunaamini kwamba bidhaa hazitokaa muda mrefu dukani. Kwa hiyo twende tukaone taarifa yetu. Tutachagua duka letu ni 3, then mwezi wetu ni mwezi wa 10. Okay. Mwaka wetu ni mwaka 2022. Unaweza ukaandika wote sawa. Kwa hiyo sasa penseli yetu ya umeiona jamani, penseli tumeuza 8, zimefika siku hiyo lakini tumeuza 8. Salio letu zimebaki 2. Sasa kwa spidi hii sawa, kwa spidi hii mfumo unatuambia penseli hizi 2 zinaweza zikakaa siku 7.5, lakini miezi ni 0.5 na zitafika nusu tarehe 4 Oktoba, na quantity yetu ni tunaoweza kuoda kulingana na hiyo spidi itakaa siku 8. Okay? Tunaweza tukaoda 8 ambazo zitakaa mwezi mmoja, na kama tukitaka zikae miezi kadhaa zitakuwa ni na 24. Lakini niwaambie kitu kimoja. Kwa mfumo unatambua kuwa hizi 8 zilizobaki, sawa jamani, kiasi kilichouzwa zilikuwa 10, zimeuzwa 8, zimebaki 2. Sasa huu mfumo, na ndio maana unaona huku quantity kwa mwezi mmoja inatuambia tuode 8, sawa. Unaweza ukaona kwamba ni tofauti kwa spidi hii kwamba imetuambia itakaa siku 8, kwa nini tuode 8? Ni kwamba huu mfumo unatathmini kwa mwezi. Kwa hiyo tuna assume kwamba, yani mfumo unaamini, unajua, una assume kwamba hizi 8 ulizouza, kwa sababu kule ulipokuwa unaingia umeingia kwa siku, kwa mwezi, sawa. Kwa hiyo inashumu hizi 8 ulizouza, hata kama umeziuza siku 2 au siku moja, ila imechukua kwa wastani wa mwezi mzima. Kwa hiyo inaashumu hizi 8 ndani ya mwezi mzima umeziuza. Okay? Na ndio maana inakwambia uode hizi ambazo zitakaa mwezi mmoja. Kwa hiyo ukitaka kupata, huu ni kwa sababu hapa ni mfano na ni presentation. Ukitaka kupata hesabu nzuri zaidi kama nilivyokuambia, fanya biashara zako ndani ya mwezi mmoja, halafu ukishamaliza, kwa mfano umeanza tarehe 1, umefanya mpaka tarehe 31 labda au 30 au 28 kama ni mwezi wa pili, ukaingia mwezi mwingine, au hata kama usipoingia mwezi, ukishafika tarehe 30 wewe angalia tu, au umesha mwezi mwingine labda umefika, labda kama ni mwezi wa 10 huu tumeenda labda kufanya biashara mpaka mwezi wa 11. Sasa unataka kuangalia tathmini, basi angalia kwa ule mwezi ambao umeisha, umefanya biashara kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31. Kwa idadi zote zitakuja hapa kamilifu kabisa. Sawa jamani, nafikiri nimeelezea ndani. Sasa hizo ni developer skills ambazo ni vizuri watu wakifahamu, sio tu wanaona speaker, lakini kijua kwamba speaker inaliaje mle ndani kuna nini. Ndio maana tunajua kuna sumaku, unaona tochi linawaka, sawa. Lazima ujue kidogo kwamba mle ndani kuna nini.
Kuna betri, kuna nyaya. Ukijua hivyo sio mbaya, unaweza wakatumia mfumo huu kwa sababu unaujua kiundani zaidi. Basi baada ya kusema hivyo, nashukuru sana na hadi wakati mwingine. I love you so much. Tumieni mifumo hii iweze kuwasaidia. Asanteni sana na bye bye.